Makofi mazuri. Haleluya! Yoshua na watu wake walipiga kelele, kuta zikaanguka. Si hata wewe upige kelele, kuta zianguke. Wapi shangwe na vigelegele? Amen. Naomba unaweza keti, na ukiketi hakikisha umesalimia pia jirani yako. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Martin Munyithia, nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa wageni, mimi ni mtoto wa hapa, nimetoka hapa juzi, nimetoka soko juzi na nimetoka hapa juzi. Haleluya. Na nahudumu na kanisa la AIC Neema. AIC Neema liko pale Embiris, mahali shule ilikuwa, hapo ndipo tuko tukimtumikia Mungu mahali pale. Bwana asifiwe. Viongozi wamenituma salamu, wakaniambia ukifika kanisani wasalimie. Sinaomba mzipokee. Nimeweza kuzungumza na Reverend, akaniambia Reverend Samuel, nikifika niwasalimie, naomba mzipokee. Pia ni heri hivyo hata yuko hapa juu ningeona moto. Hiyo ndio ingefaa kwa ya kwanza. Nimetumwa salamu na mke wangu, akaniambia nikifika niwasalimie, pokeeni. Bwana asifiwe. AIC Neema tunaendelea vizuri, Mungu ametulinda, Mungu ametuwezesha na Bwana yuko pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Kwa muda wa dakika kidogo tu tunaenda kusikia neno la Bwana. Nina uhakika Bwana ataenda kutubariki na ataenda kututenda makuu. Ujumbe wa siku ya leo ni kufanyia wokovu kazi. Kufanyia wokovu kazi. Work out your salvation. Ama kufanyia wokovu wako kazi. Kwenye kitabu cha Wafilipi 2:12 mpaka 13. Wafilipi 2:12 mpaka 13. Kuna kijana nimeandamana na yeye, lakini ameweza kuwasalimia na ni vizuri tu awasalimie tena. Kwa hivyo naomba tu tusalimie tena. Kwa niaba ya wazee wenye wamekutuma, tusalimie tena. Amen. Wafilipi 2:12, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake njema. Biblia inasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Haleluya. Ambia jirani, kutimiza wokovu. Au mwambie kwa njia nyingine, kufanyia wokovu kazi. Bwana asifiwe. Kitabu ambacho tumesoma ni kitabu cha Wafilipi 2:12 mpaka 13. Na hii ni kitabu ambacho kiliandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo kwa watu kwa Philippians, ama kwa taifa la Wafilipi. Na taifa la Wafilipi ni taifa ambalo liliitwa jina la Wafilipi kupitia mfalme ambaye alikuwa anaitwa Philip, na ambaye mfalme huyu alifanya kazi ya kurenovate, ya kujenga upya mji ambao alikuwa anatawala. Kwa hivyo kupitia ule mji na kupitia kazi yake mzuri, Biblia inasema kwamba ule mji ukaitanishwa na jina la yule mfalme. Na kupitia kuitanishwa na ile jina la yule mfalme, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanakaa mahali pale. Kulikuwa na watu ambao Walikuwa wanaishi katika ule mji, ndio maana wakaitwa Wafilipi. Kwa hivyo Paulo anaandikia kanisa la Wafilipi habari njema. Hili ni kanisa ambalo Paulo mwenyewe alianzisha.